الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga ya Ramadhani. Hivi ndivyo tunavyoanza kipindi chetu na maneno mazuri kabisa ya Ammaru Sarsari kutoka huko Damascus nchini Syria. Kwa sasa hivi bwana, makazi yake ni nchini Uturuki. Anatuambia Allahu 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 malana maulan siwa Allah, ni Allah ni Allah ni Allah, hatuna sisi mola mwingine asiyekuwa Allah, hatuna sisi mfalme mwingine asiyekuwa Allah. Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya kwanza ya ufafanuzi wa hadithi yetu ya tano katika mlango gani? Babu saumi fi safari, mlango wa funga katika safari. Kutokana na hadithi tuliyoisoma, wanachuoni wanaizungumzia vipi? Wanachuoni wanasema nini kutokana na kile tulichokisoma katika hadithi? Ittafaqa al-a'immatu ala annahu yajibu ala man aftara ayyaman min Ramadan an yaqdiya tilka al-ayyama qabla maji'i Ramadan tali. Wameafikiana maimamu kwamba yapaswa kwa yule ambaye aliyefungua siku kadhaa katika mwezi wa Ramadhani, yapaswa kwake yeye alipe hizo siku alizofungua kabla ya kuja Ramadhani inayofuata. Hilo jambo wamefikiana wanachuoni wote kwamba mtu ambaye alifungua katika masiku kadhaa ndani ya mwezi wa Ramadhani, yapaswa kwake yeye alipe hizo siku kabla ya kuja Ramadhani inayofuata. Jambo hilo wamefikiana wanachuoni wote. Wastadallu ala dhalika bima rawahu al-Bukhari wa Muslim, na wakatolea dalili juu ya hilo katika ile ambayo katika hadithi ambayo amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, kana yakunu alayya sumu min Ramadan, ilikuwa inakuwa juu yangu mimi deni la funga ya mwezi wa Ramadhani, fama astati'u an aqdiya illa fi Sha'ban, na siwezi kulipa siku ambazo mimi nilizofungua katika mwezi wa Ramadhani isipokuwa katika mwezi wa Shaabani. Ishara kwamba Aisha alikusudia kulipa siku zote ambazo alizofungua katika mwezi wa Ramadhani ndani ya mwezi wa Shaaban, akawa anazilipa zote, hataki aingie katika Ramadhani inayofuata hali ya kuwa ana deni katika Ramadhani iliyopita. Qala al-Hafidh, akasema al-Hafidh, la yajuzu ta'khiru al-qada hatta yadkhula Ramadan akhar, haifai, haipasi kuchelewesha kulipa deni ya funga Ramadhani mpaka inaingia Ramadhani nyingine, jambo hilo halifai. Fa in akhara alqadaa hatta dakhala Ramadan tali fala yakhlu min halaini, na ikiwa atachelewesha kulipa mtu zile siku ambazo alizofungua katika mwezi wa Ramadhani, basi mpaka ikaingia Ramadhani inayofuata, basi jambo hilo halitotoka katika hali mbili, yani sababu iliyopelekea afanye hivyo haitotoka katika moja ya hali mbili. Alula, hali ya kwanza, an yakuna ta'khiru bi'udhrin, ni kuwa kule kuchelewesha kwa udhuru, kuwe kule kuchelewesha kwa udhuru, kama law kana maridan wastamarra bihi almaradu hatta dakhala Ramadan tali fahadha la ithma alayhi, kama kwamba labda mtu labda alikuwa ni mgonjwa na akaendelea kukaa maradhi mpaka ikaingia Ramadhani inayofuata, fahadha la ithma alayhi, basi mtu huyo hakuna dhambi juu yake, kwa sababu alichelewa kulipa. Sababu iliyopelekea achelewe kulipa ni nini? Maradhi. Mpaka ikaingia Ramadhani nyingine hakulipa zile siku ambazo alizofungua katika Ramadhani iliyopita kwa sababu ya maradhi. Fahadha la ithma alayhi, huyu wala hana dhambi huyu, fi ta'khiri, katika kuchelewesha kulipa, li'annahu ma'dhurun, kwa sababu mtu huyu amepewa udhuru, walaysa alayhi, na hakuna kwake yeye illa alqada faqat, isipokuwa kulipa tu. Huyo mtu pindi udhuru utakapoondoka, basi atatakiwa alipe tu zile siku ambazo alizofungua katika Ramadhani iliyopita. Fayaqdi adad al-ayyam allati aftaraha, atatakiwa alipe idadi za masiku ambazo alizofungua katika mwezi wa Ramadhani. Yeye jambo lake itakuwa ni kulipa tu. Fama hiya alhalu thaniya, ni ipi hiyo hali ya pili inayopelekea mtu akachelewesha kulipa zile siku za mwezi wa Ramadhani ambazo alizofungua? Ili ujue ni hali ipi ya pili na ni ipi hukumu yake, basi endelea kubaki hapa hapa katika kipindi chako cha Ijue Funga Ramadhani. Sehemu ya pili tutakuja kutaja hali ya pili na hukumu yake na kuacha na maneno mazuri ya Ammaru Sarsari kutoka nchini Syria. Wallahu a'lam.
ياه قال يا عبدي أنا الله.